Hello, hello, hello wana Solution City. Habari za mchana. Leo nilipromise kuongelea juu ya changamoto ya magoti na nitaongelea jinsi gani mtu anaweza kupata changamoto ya maumivu ya magoti. Kikubwa katika magoti kuna viambata vya aina nne ambavyo kuna kitu kinaitwa gegedu ambacho kinafunika mfupa na mfupa visigusane. Kuna kitu kinaitwa synovial sac ambao katikati yake kina uteute ambao unaitwa synovial fluid. Hivi husaidia kulainisha mifupa isisuguane. Lakini kuna vitu vinaitwa ligament ambavyo vinafunga mfupa na mfupa usiachane, lakini pia kuna vitu vinaitwa tendons ambavyo vinafunga mifupa na misuli isiachane. Hivi kwa pamoja vinatengeneza goti. Changamoto ya maumivu inaanza pale ambapo kuna mharibiko wa hivi vitu, na hivi vitu vinaharibika kwa mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza ni uzito mkubwa. Mtu anapokuwa na uzito mkubwa unakandamiza zile gegedu zinapasuka, lakini unakandamiza ule mfuko unapasuka pia, uteute unamwagika na kuisha na hauzalishwi tena, mtu anaanza kupata maumivu. Kitu kingine ni mfumo mbaya wa lishe, ambapo mtu anapokuwa na upungufu wa baadhi ya madini ya muhimu katika mifupa, uzalishaji wa uteute unapungua na mifupa inakuwa ni dhaifu, inakuwa ni virahisi sana kuharibika katika maungio. Na dhara kubwa na baya lingine inaweza kusababisha ni ajali, ambayo ajali inapokugonga katika goti inasababisha kupasua ile anatomy ya goti na kusababisha mtu kuanza kupelekea kupata maumivu. Hivi ni vitu ambavyo vinapelekea jinsi mtu anavyoanza kupata maumivu. Kuendelea kupata shule juu ya changamoto ya magoti, endelea kufuatilia vipindi vyangu na fuatilia vipindi vya nyuma, utaelewa zaidi. Kumbuka, tambua chanzo kutibu tatizo lako. Linda afya yako na Solution City. Ni mimi Dr. Evitus. Asante.